Leo Agosti 7 ndo ile siku kubwa ambayo Richard Mavoko amekuwa akiitangaza toka mwanzoni mwa wiki hii hapa kwamba kuna jambo lake kubwa analifanya, ambapo ni rasmi ana launch main tape yake ambayo ina ngoma 8. Sasa asubuhi hii amepata nafasi ya kuzungumza kupitia CloudsTV kupitia kipindi cha 360 na ameyafunguka haya kuhusiana na ukimya wake, lakini na mengine kuhusiana hata na hiyo launching yake ambayo anaifanya siku ya leo. Msikilize Richard Mavoko akifunguka kuhusiana na haya.
Mavoko anasema kuna nini kipi ambao tunatarajia kutoka kwake?
Mimi naaminigi tu Rich Mavoko ni mmoja. Sio, unanielewa?
No, risk is not Rich Mavoko.
Hii kitu
Risk is the business risk, brother.
Yeah.
mimi naamini tu Rich Mavoko ni mmoja. Kwa hiyo hata nikikaa kimya pia nafikiri test yangu inaweza inakosekana, si ndio? Kwa sababu ndo mimi. Mimi nachokifanya ni labda kwa nilivyokaa kimya, kikubwa ambacho nilikuwa nakifanya ni kufocus na vitu vyangu kwenye ukubwa ambao nilikuwa na utazamia.
Yeah.
Kwa sababu kama nimepata watu ambao kama nimepata daraja la kuvuka, maana yake mimi inabidi pia nisikae tu nimejiboteka, inabidi nijivushe.
Ndio.
Kwa muda mwingi na focus na vitu vyangu ambavyo nilikuwa navitazamia kwa mbeleni.
Aha, sawa sawa.
Yeah.
Kwa hivyo ni kitu ambacho kitakuletea jina kama unarudi kwenye mziki wako, vitu ambavyo unatizama, labda umekuja na style mpya ya mziki.
Muda wote lazima nije na staili mpya kwa sababu
Nini? Kwa hiyo tunakutegemea kwenye reggae, upo?
reggae sinafanya tu
Tunakutegemea kwenye nini, tarabu, upo?
ikitokea, lakini sio muda sana. Nasikilizaga.
Aya, sawa sawa.
Yeah.
Basi tuambie tu angalau tupatie wimbo mpya. Ipi ndio kitu kipya sasa hivi umekuja nacho?
Na kesho tuna leo Ijumaa tuna launch mini tape ambayo ni mini tape kwa kifupi tu ni side A.
Leo ni Ijumaa. Yeah. Okay.
Yeah, itakuwa na nyimbo 8.
Okay.
Afu tutatoa tena full tape itakuwa na nyimbo 16. Umenielewa sasa?
Okay, okay.
Kwa hiyo tunaanza na mini tape leo, tutafanyika Hyatt pale Legends.
Saa ngapi?
Itakuwa ni saa, itaanza saa ngapi?
It's 6 to 11. So
Fans wako ni wa Hyatt kweli au fans wako ni wa wapi? Ukiangalia mwenyewe anajua mnafanya brand, lakini are his fans at the Hyatt? Are his
actually this was more of a corporate event actually, because it was a launching. So we would be calling our corporate bankers, corporate sponsors, who would be meeting him. We would be introducing ourselves with them because we already have some corporate clients. At the same time, we are also getting in more ones to meet and see how, so they can see one-on-one. So actually the whole idea of this launch was that. But you see, he's Richie, and people want to, we thought we have hired a bigger marquee for it, but what has happened is it has become big now. I mean, people are plying there. They want to come in, but we don't have any, because it's totally invitation. There's nothing to pay there.
Yeah.
So yes, it was not his fan following there, but it was actually not for the fans also. It was actually a corporate event.
Okay. When are we going to do something for the fans? Tunafanya nini lini kitu?
Lakini inakuja mini tape itakuwa inatua. Na baada ya kulaunch leo kutakuwa kuna tour.
Okay. Kwa hivyo leo tunatarajia nini?
So watu wangu wa mtaani lazima watakutana na
Nini kitatokea? Nini kitatokea leo?
maajabu tu ndio watu watarajie, kwa sababu kila mtu anajua ufanyaji wangu wa kazi na kukaa kimya.
Ndio.
Wanasemaga Waswahili, kimya kingi kina mshindo. Watu, mimi naishi kwenye maneno pia ya Waswahili pia. Na naamini sana kwenye kitu ambacho nafanya.
Yes.
Sipendagi ni kipambe kwa vile ambavyo kama nimuogopeshe mtu. Lakini watu wataenjoy muziki mzuri na uzuri. Mimi hapo hakuna nyimbo yoyote ambayo inafanana na mwenzake. Kila kitu kina taste tofauti.
Hiyo mini tape ina nyimbo ngapi?
8 mami.
8 tu. Okay.
Hebu kabla narudia tena 8.
8.
Yeah.
8 tu.
8 tu alafu zitakuja nyingine.
Mapenzi mapenzi, maisha maisha, nini na nini.
Ya kila kitu humo tumejaribu kuimba kugusa kila engo. Tumejaribu kugusa mpaka kumshukuru Mungu pia. Mimi sijawahi kuimbaga nyimbo hiyo.
Naam.
Kwa hiyo humo kuna nyimbo za kimapenzi pia za kimaisha.
Ndio unaona hiyo hapo Rich Mavoko mini tape launching leo tarehe 7 Agosti mwaka 2020. Ni yes, Hyatt Regency. Itakuwa live wapi? Also live on streaming au live wapi?
Itakuwa Mambo Swahili TV pamoja na CloudsTV.
Okay, itakuwa live kuanzia saa ngapi hapo? Muda ndio sijao.
9, saa tatu usiku.
9. Mbona mjaweka muda?
Hapa bado hajaweka muda kwenye hii post.
Ah, okay. Yeah, sawa.
Hii ni post actually.
Ah, okay, sawa sawa. Lakini kuanzia saa 3 usiku.
Saa 3 usiku.
Na ni invitation only.
Only.